Mchezo unaozungumziaje?
Unajua katika mpira ndugu zangu ni vita, na katika dakika 90 kuna mambo matatu: kuna kushinda, kutoka sare na kupoteza. Yanga timu kubwa, mabingwa hawa, mabingwa wa ligi kuu ya NBC na vinara sasa wa ligi kuu, wanatetea tena, wanaongoza ligi. Sio timu mchezo, sio timu ambayo imepata ubingwa kiholela, inapigania, inaonyesha. Sasa lazima uiheshimu Yanga, timu bora. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Kosa moja tu limepelekea Yanga kutumia nafasi hiyo kuweza kutuadhibu. Lazima tukiri kwamba tumepoteza. Kikubwa ni kujipanga upya, kuona wapi umefanya baya.
Katika mechi kadhaa ambazo Young Africans wamecheza, mchezaji wao Stephane Aziz Ki amekuwa mwamuzi wa mchezo. Mechi iliyopita dhidi ya Azam na mechi hii pia amekuwa mwamuzi kwa sababu free kick yake ndio ambayo imekwenda kuwapa goli la ushindi. Unamzungumziaje Stephane Aziz Ki?
Nimeshuhudia uwezo alionao. Yeye mipira ile kwenye 25, ile mita 25 30, yeye mtaalamu afa na nguvu ya miguu ile. Kwa hiyo yeye analula ile. Kama analula mpe sifa yake kwamba ni mtaalamu wa kupiga ile mipira iliyokufa, adhabu ndogo ile. Ukifanya mchezo yeye anakutumbukiza moja kwa moja. Nimeona goli alifungwa Manula mita 50 ile, nikawa nimemsifia, make uangalie uwezo wa mtu, makile mita 50, uzuri wa Manula hakuweza kuona kitu. Kwa lazima najaribu kufuatilia uwezo mchezaji huyu ambaye ni wa gharama kubwa klabu ya Yanga. Analeta nini pamoja na gharama kubwa ambayo Yanga wanamlipa Aziz Ki? Nilikuwa natamani nijifunze huyu mtu ana maajabu yapi? Analipwa dola pesa nyingi za Kitanzania. Na nadhani mtu pekee ambaye analipwa pesa nyingi nilichokuwa nafuatilizia. Siamini, sijui, lakini naona hivi. Lakini uwezo wake binafsi naona sasa hivi anakuja, anaonyesha ile hata Yanga watamjali kutokana na kile ambacho anakifanya. Kwa ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo pengine tunaweza kusema wale wanaowalaumu walinda milango waachane na hiyo mada, waangalie ubora wa Aziz Ki.
Mtaalamu sana ile kupiga mipira ya adhabu. Kwa hiyo akipata ile mipira miwili mitatu lazima atakutumbukiza tu, atakufunga tu. Kwa hiyo ni mtu yuko anajua, ni mtu mzuri, hakukosea Yanga kumsajili, hakukosea, ameonyesha uwezo kwa michezo kaza ambaye amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo lazima tumpe hongera zake.
Mmemaliza mchezo wa 19 tayari mnakuwa mmepoteza michezo 7, mmeshinda 6 na kutoka sare kwenye michezo 6. Hapana shaka tunaweza tukauweka kama mwaka wa namna gani kwenu ninyi Mtibwa Sugar?
Ligi ya Tanzania ngumu sana, NBC ngumu mno, ngumu mno. Tunapokezana vijiti kwenye nafasi za uongozi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita mpaka ngapi, lakini bado tunajaribu kuweza kuona tusirudie makosa ya miaka miwili kucheza playoff. Hicho ndio kikubwa tunachopigania hivi sasa. Tuangalie, tunakaa chini, tukimbie, tusiangukie kwenye playoff. Ligi imekuwa na ushindani mkubwa mno, sio kawaida. Mimi nipongeze shirikisho la mpira wa Tanzania TFF, bodi ya ligi kuu ya Tanzania ambayo inasimamia masuala mazima ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC. Wameleta wadhamini ambao wanachangia kuifanya ligi yetu kuwa bora. Kwa bila wao tungekuwa, tuwaunge mkono kwa jitihada wanazozifanya bodi ya ligi na TFF, wanaleta mapinduzi ya soka nchini. Kwa hiyo unaona ligi imekuwa na ushindani. Zamani ilikuwa timu zinakabwa koo kwenye mahoteli, zina wachezaji wanalalama hawali chakula. Sasa hivi wamemwaga mapesa wale wadhamini, na hii imefanya ligi yetu kuwa nzuri, ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Ni kukua kwa soka Tanzania hivi sasa. Mimi naomba wajitokeze wadhamini wengine wengi ili wapendezeshe, wasiangalie ligi kuu, waangalie ligi daraja ya kwanza ambako ndiko tunatoka sisi huko. Wachezaji wengi wakipata mwelekeo wa kudhamini ligi daraja ya kwanza, tutapata wachezaji wazuri ambao tutaona wanang'ara. Ligi yetu ya daraja la kwanza sasa hivi ina mashaka mashaka. Mi uzoefu wangu wa miaka 40 kwenye soka ya Tanzania, niombe sana shirikisho la soka la Tanzania na bodi ya ligi lijaribu kuangalia ligi yetu ya daraja ya kwanza na inashikishwa wadhamini ili tuone soka yetu inakuwa bora nchini Tanzania.
Shukrani.
Asante.